Hivi ni mwaka wako wangapi sasa hivi toka umeanza Tanzania imekujua kama mwigizaji, mchekeshaji?
Mi nasema mi ni msanii wa kwanza ambaye nina miezi kama 7 hivi. Pia nina mafanikio.
Ehe.
Yeah, nimeweza, yani sasa hivi naweza kuendesha familia yangu. Pia ni msanii ambaye namiliki gari yangu, naweza, yani maisha yangu kiufupi naendesha mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Una miezi 7 kweli kwani?
Miezi 7 au 8 hivi, yani tangu watu wameanza kujua hivi.
Acha bana.
Yeah.
Acha.
Yeah, miezi 7 hivi.
Na
Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hiyo uchekeshaji?
Nimeingia kwenye uchekeshaji kwa sababu before nilikuwa nikikaa na watu tunavyoongea vile, sasa bwana wewe, this is comedian. Lakini nilipokuja kukutana na Marehemu Shalo Millionaire ambaye ndo alikuja kunikutanisha na Kitale, ilikuwa kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nao waligundua kipaji changu pia. Kwa hiyo tukaanza kazi. Nashukuru Mungu hapa tulipofika kwa kweli.
Okay, kwa hiyo kazi rasmi umeanza yani miezi 7 iliyopita. Ndio unajihesabia hivyo?
Ya uchekeshaji rasmi. Yani nasema tangu nimehit kama miezi 7.
Okay.
Ila kazi tumeanza muda mrefu.
Oho.
Yeah.
Muda mrefu, muda gani?
Ya, mimi na Shalo nakumbuka tulianza kama mwaka 2010 sikosei hivi au na 11.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na wewe ni mwenyeji wa Dar? I mean umezaliwa Dar?
Hapana, mimi ni mwenyeji wa Morogoro, nimezaliwa Morogoro, nimesoma Morogoro.
Dar ukahamia?
Dar nilikuja tu kutafuta maisha, yani nilikuja nilikuwa sijui nalala wapi wala naishi wapi.
Acha.
Yeah.
Mara yako ya kwanza kuja Dar ilikuwa lini na ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nakuja zamani muda mrefu, wakati niko mdogo nilikuwa nakuja na mama. Lakini unajua utoto afu kakaa kama miaka mingi ndo kaja Dar sasa wewe kama wewe kutafuta maisha. Kwa hiyo nikaja nikafika kwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Samil. Nashukuru tulikuwa tunaishi poa sana. Kwa hivyo tukaendelea na hustle mpaka nimekuja kuwa na maisha yangu.
Dar mara ya kwanza umekuja wewe kama wewe ilikuwa mwaka gani?
Dar es Salaam nakumbuka kuja mara kwanza ilikuwa kama mwaka 2013 mwishoni hivi. Yeah.
2013.
13 mwishoni hivi.
Unakumbuka ulikujaje yani na ilikuwaje mpaka ukasema leo mimi natimba Dar?
Yani kwanza nilikuwa nimemaliza form 4. Wakati nimemaliza form 4 nilikuwa na kuna vitu nasomea chuo. Kwa hiyo ikawa ikifika Ijumaa mimi natoka Morogoro nakuja Dar es Salaam. Jumapili narudi. Bi mkubwa anafoka bana, kwa nini hivi? Kwa nini usimalize swala moja basi amua kufanya jambo moja? Lakini hiyo nani unayotaka hiyo sanaa ina mwisho wake. Kwa hiyo soma basi, ukiwa na elimu yako utakuwa na kitu cha kufanya pia. Sawa sawa, tumeenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema sasa naingia rasmi baada ya kumaliza kile ambacho nilikuwa nakisomea. Sasa naingia rasmi Dar es Salaam. Nakumbuka nauli alinitumia ndugu yangu Kitale. Alikuwa anaoa. Akaniambia bwana uje kwenye shughuli yangu. Nikasema hii ndio chance sana mimi ya kufika mjini tena.
Mlikuwa mnajuana yani kabla ya hapo na Kitale?
Yeah. Nani? Mimi nimeanza kujuana na Marehemu Shalo. Wakati najuana na Marehemu Shalo, Kitale nilikuwa namuogopa, sikwambie mtu.
Acha.
Ya, nilikuwa namuogopa sana, yani vile anavyoigiza nikahisi da, huyo mwana atakuwa hivi hivi katili katili. Alafu sasa Shalo alikuwa anajua kwamba Stan anamuogopa sana Kitale. Kwa hiyo kwa kifika time nikimkosea tu kidogo Shalo ame Kitale. Anamwambia brother acha bwana, mambo gani haya? Lakini sasa hivi imekuwa kawaida, iliweza kaza naishi kama naishi na mdogo wangu tu.
Unaishi kama na mdogo wako Sio kaka tena.
Kama mdogo wangu tu au mwanangu. Yani tunaishi poa sana.
Okay.
Yeah.
Mara kwanza unakuja Dar ulifikia kwenye geto la mshikaji?
Yeah, ni nyumbani kwao kabisa.
Okay.
Alikuwa anaishi na wazazi wake. Nashukuru na wao pia wazazi wake walinipokea vema kabisa. Kwa hiyo tuliishi poa sana.
Okay.
Yeah.
Na ulimwambia kwamba unakuja kufanya kazi ama ulikuwa unakuja kutembea?
Yani yeye pia alikuwa anajua ninachokifanya. Kwa hiyo pia alikuwa anapenda sana ninachokifanya. Sometimes sina nauli, nakuja Dar mimi nakuja na nauli yangu tu ya kujia, ujue. Ya kurudia tutajuana hapa hapa. Kwa hiyo sometimes anajua huyu nauli ya kurudia hana. Yeye mwenyeji mwenzangu atafanya mishe, mwanangu 6,000 hii hapa, kula basi rudi Morogoro.
Okay.
Narudi napiga mambo yangu na mimi kule nitafuta nauli na kuja kujia sasa. Yeah.
Okay, na ulikuja kwa dhumuni gani yani? Kichwani ulikuwa unasema naenda kufanya nini Dar?
Yani mimi before wakati nasoma Nilikuwa napenda sana kwa sababu hichi ambacho hatua hii ambayo nimefikia leo nilikuwa na mawazo tangu hapo nyuma. Yaani mimi huwaga naishigi kwa ndoto kwamba mimi natamani kuwa labda rubani. Kwa fighting zangu naamini kwamba nitakuwa rubani. Kwa hiyo mimi niliishi kwa ndoto kwamba natamani kuja kuwa mtu fulani hivi, watu wanifahamu, watu hivi kupitia kazi yangu ya aina yoyote, kwa sababu nikiwa naamini kwamba nina kipaji. Kwa hiyo before nilikuwa nafanya hustling ya mziki na sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo nikasema kokote ambako naweza kufight afu nikafanikiwa, basi tutasema inshallah. Yeah, nashukuru Mungu huku Mungu naye akasikia maombi yetu. Huko kwingine tutarudi tu mambo yakikaa sawa, sasa tumewachia wenyewe kwanza.
Kwenye urubani.
Au huko kwenye mziki na urubani.
Sawa sawa. Lakini urubani ni kitu ambacho bado unacho.
Hiyo ndoto tena, kwa sababu sasa hizi mtu kuingia darasani tena ni mtihani, kwa sababu sasa hivi tunawaza mambo mengi. Ila kikubwa sana nimefocus kwenye sanaa sasa hivi. Tutaenda nao hivyo hivyo, wakirudi huku na sisi tutaenda huku. Mwisho wa siku tutaruka mpaka sarakasi. Wataelewa tu.
Kwa hiyo sasa hivi kikubwa ambacho kinakupa mkwanja ni kuigiza movie ama?
Ya, kikubwa ambacho kinanipa mkwanja ni kazi yangu ya comedian.